Zote Baba ni zako.
Sifa hizi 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 zote Baba ni zako.
Tuende namna hii. Ehe. Cheza. Yeye anaweza. Mchezeni Yesu jamani, anaweza yote. Ai, yeye anaweza, mfano wa ajabu, anatenda mambo makuu ambayo mwanadamu hawezi kutenda. Oh, Simba wa Yuda, nani kama wewe?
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 Oh, Simba akinguruma, magonjwa yanatoweka.
Simba wa Yuda, nani kama wewe?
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 Oh, Simba wa Yuda, nani kama wewe?
Simba wa Yuda, nani kama wewe?
Oh, Simba wa Yuda, nani kama wewe?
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 Somebody lift your name of Jesus higher. Yeye ni muweza, yeye ni muweza mkuu, anaweza mambo yote, anaweza mambo yote.
Wewe
Inua tu Yesu mikono juu ya yeye, anaweza, anaweza mambo yote.
Unastahili sifa Bwana, unastahili sifa peke yako wewe unatawala.
Hata tunapoenda kusikiliza neno lake, yeye ni mwamba imara, yeye ni mwamba imara.
Jina Bwana, unastahili sifa Jehova God, pokea sifa, uweza na mamlaka zako asubuhi ya siku ya leo.
Anasema mwite jina lake naye ataitika. Katika jina la Yesu Kristo, we call upon your name, my Father, because you are worthy, King of glory.
Unastahili Bwana wa uzima. You are worthy of all the praise.
Today, at this morning, my Lord, as we are going to listen your word, my Lord, we call upon your Holy Spirit, my Father,
You are worthy to be worshipped. You are worthy to be worshipped. Receive all the praise.
Be exalted,
to be with us in the name of
We
Jesus. Be thou
Jesus Christ.
appreciate you, King of
Thank you,
exalted, be thou
Kings.
my Lord.
magnified, Lord.
Thank you, my Lord. You are worthy in the name of Jesus Christ.
Be thou glorified, Jesus. You are highly exalted, Lord. Come on, lift up your hands unto the heavens and worship the Lord, for he is great, for he is powerful, he is more than able.
Hakuna mwingine kama wewe, Mfalme.
Tell him, Jehovah God, may you speak to me this morning. I am waiting on you. May you speak a rhema word this morning, Lord. As you have come to gather here this beautiful morning, tell the Lord, I don't want to come here as just a normality. I don't want to do it as a duty. I want to hear from you. I want to receive something from you, Jehovah God, and my life will never be the same again. Just speak to the Lord and tell him, Lord, may you speak to me this morning. As I hear your word, that your word may have an impact in my life. Just talk to the Lord and tell him, Lord, help me. Tell the Lord, help me that I may hear you, that I may understand you, that I may hear your word, and that your word may have an impact and effect in my life. Thank you, Jesus, because you are great, Lord. Thank you, Jesus. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Nipungue, wewe uongezeke. Come on, declare, mimi nipungue. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, Nipungue, wewe uongezeke. Declare that you cannot do anything without God. Nipungue, wewe uongezeke. Come on, nipungue Yesu. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue Yesu. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Father, we thank you because this morning we have made a prayer before you, Lord. May we reduce and you increase in us, Lord. Increase in your word, Lord. And whatever you speak this morning, may it have an effect in our life. May your word live in us, Lord. May your word make a difference in our lives. We honor you and we love you because you are God. Thank you, Lord, because of your servant who is standing before you, Lord. As he stands to speak your oracles, may you use him as a vessel. In Jesus' name we pray. Amen. Come on, can you celebrate Jesus? Can you put your hands together for Jesus? Can you just put your hands together for Jesus?
Hallelujah. Jesus.
We want to welcome the servant of God. Just clap your hands, clap, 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 clap.
Hallelujah.
As we welcome the servant of God this morning. Hallelujah, hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Praise God.
Amen.
Tumpigie tena makofi mazuri. He's a wonderful God.
Hallelujah.
This is the day that you have made, Lord. We shall rejoice and be glad in it.
Hii ndiyo siku ambayo umeifanya Bwana, tutafurahia na kushangilia kwayo.
It's yet another wonderful Sunday
Ni Jumapili ingine mpya
where I'm so happy because I'm saved and I love the Lord.
ambapo nimefurahia sana na nimeokoka na mpenda Bwana.
And I'm so excited to be here today.
Nimefurahia sana kuwepo hapa leo.
I want to appreciate Pastor George
Nataka nimshukuru Mchungaji George
for the opportunity to minister here.
kwa fursa ya kutumika hapa.
Man of God, I salute you as you're working.
Mtu wa Mungu na kuheshimu.
I also want to honor and respect my fellow pastors here
Nataka niheshimishe pia wachungaji ambao tunafanya pamoja nao
for being so gracious to serve the Lord together.
kwa kuneemeshwa ili tukafanye kazi ya Mungu pamoja.
I also want to appreciate each and everyone who has come today.
Nataka niheshimishe kila mmoja ambaye amekuja leo.
Thank you for your time
Asante kwa muda wako
and for your availability.
na kupatikana kwako.
So we want to share the word of God today,
Sasa nataka tushiriki neno la Mungu leo,
and we pray that the Holy Spirit shall lead us in everything.
na tunaomba ya kwamba Roho Mtakatifu atatuongoza kwa kila jambo.
Today's word is a word that is very dear to my heart,
Neno la leo ni neno ambalo ninalipenda sana,
and it is a word that is also going to minister to me as it ministers to you.
na ni neno ambalo litaenda kunihudumia linapokuhudumia na wewe.
For those who have notebooks and they are writing, the message today is dimensions of giving.
Kwa wale ambao wanaandika, kichwa cha ujumbe wetu ni viwango vya kutoa.
Dimensions of giving.
Viwango vya kutoa.
So giving is a topic that is a bit misunderstood.
Sasa kutoa ni kichwa ambacho kinakosa kueleweka saa zingine,
And because it is misunderstood,
na kwa sababu hakieleweki,
some people hate this topic.
watu wengine wanaichukia.
It seems as if it is something tiresome,
Inaonekana ni kwamba ni kitu ambacho ni cha kuchosha,
something tedious.
ni kitu ambacho kinachokesha.
People even get bored when they hear that it is time to give.
Hata watu wanaboeka wanaposikia ni wakati wa kutoa.
Some even they become angry.
Wengine wanakasirika, wanaanza kusema na kufikiria,
They start saying or thinking that every time we are giving, every time we are giving.
kila wakati tunapeana, kila wakati tunapeana.
And that is because
Na hiyo ni kwamba
they don't understand or they have misunderstood what giving is.
hawaelewi ama wamekosa kuelewa kupeana ni nini.
So today, in this time that we have here,
Sasa leo hii wakati ambao tunayo leo
in this teaching service,
katika hii ibada ya mafunzo,
I just want to share briefly what is giving.
nataka nishiriki kwa ufupi sana.
And I want to share some examples of giving,
Nataka kueleza kuhusu mifano ya kutoa, kwa nini tunatoa, tunatoa kwa nani,
why we give, who we are giving to, and what should be in our minds as we are giving.
na nini ambayo inapaswa kuwa kwenye akili zetu tunapotoa.
Hallelujah.
Haleluya.
This, as I said, is a word that is special, that is near to me,
Hii nimesema ni neno ambalo ninalipenda sana,
because it is something that I have come to trust in
maana ni kitu ambayo nimekuja kutumainia na kuiaminia.
and to believe in. Hallelujah.
Amen.
First of all, I want to clarify what is not giving.
La kwanza nataka nieleze kutokutoa ni nini.
Maybe the correct English is what giving is not.
Nataka nieleze kutokutoa ni nini.
So when the Bible commands us to give, because it is a command,
Wakati Biblia linatuamrisha tutoe, maana ni amri,
I want you to understand that God has no lack.
nataka uelewe ya kwamba Mungu hajakosa,
That the kingdom of God is not a kingdom that is facing lack. That is why they are asking you to give, because they need.
ya kwamba ufalme wa Mungu haijakosa, ndiposa ninasema kwamba ukatoe.
God is the creator.
Mungu ni muumbaji.
The Bible tells us that he owns the cattle on 1,000 hills.
Biblia inasema ya kwamba yeye anamiliki
Maelfu.
maelfu ya mifugo.
Mifugo.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
That all silver and gold belong to him.
Ya kwamba fedha na dhahabu ni zake.
Hallelujah.
Amen.
So he is not a God who is needy.
Sasa yeye siye Mungu ambaye anahitaji.
If all the silver and gold belong to you, do you need really?
Kama wewe fedha na dhahabu ni zako, wewe unahitaji kweli?
Hallelujah.
Amen.
So giving is not God's way of fundraising.
Sasa kutoa si jambo ambalo ni la,
Si harambee Mungu anafanya, si mchango Mungu anafanya.
si harambee.
Hallelujah.
Amen.
God is not in the business of fundraising through giving.
Mungu hayuko kwa kazi ya harambee.
So when he is telling you to tithe,
Sasa anapokuambia ukatoe fungu, ukatoe fungu lako,
to pay your tithe, it is not because that the kingdom is lacking.
si kwamba ya kwamba ufalme inakosa.
Hallelujah.
Amen.
He is not looking for money from men.
Aangalii pesa kutoka kwa wanadamu.
Hallelujah.
Amen.
So he does not have any needs that can be catered for by your finances.
Sasa yeye hana hitaji lolote ambalo linaweza shughulikiwa na pesa zako.
Hallelujah.
Amen.
Instead, giving is God's way of raising men.
Kutoa ni ishara ya kwamba Mungu anataka kuinua watu.
It is his way of making you to grow to the next level.
Ni njia yake ya kufanya wewe ukakue katika kiwango kingine
Through your faithfulness in giving.
kupitia kwa imani yako ya kutoa,
Because you honor him in giving.
maana unamheshimu kwa kutoa.
Because you do not mock God in giving.
Wewe umdhihaki kwa kutoa,
He raises you up.
anakuinua juu, anakufanya ukakue.
He grows you. Hallelujah.
Amen.
So instead of fundraising, he is the one who's raising men through giving.
Sasa baada ya yeye kufanya harambee, anakuinua kupitia kwa kutoa.
Hallelujah.
Amen.
In fact, if you allow God into your finances,
Kama utamruhusu Mungu kwa pesa zako,
it is a game changer because he multiplies the finances.
anabadilisha na anafanya ikaongezeke.
God is not a debtor of any man.
Mungu yeye si mdeni wa yoyote.
So whatever you give, He has promised that He's going to give you back
Chochote unapeana, ameahidi ya kwamba atakupea ambayo kwa kiwango.
in good measure. Hallelujah.
Amen.
In good measure, shaken down,
Kwa kiwango kizuri ambako kimetikiswa, ambayo inamwagika,
overflowing. That He is able to give 30%, 50%, 100% of what you give.
ya kwamba ana uwezo wa kukupatia 30%, 50% kulingana na vile ambavyo umetoa.
Hallelujah.
Amen.
So actually, when you give in the kingdom, you get.
Sasa unapopeana katika ufalme unapata,
And not in the same measure that you give.
na si kwa ile inaonyesha ya kwamba unapenda.
Because what you love, on whom you love, you spend on.
Kile ambacho unapenda ama yule ambaye unapenda wewe unajitoa kwake.
For example, I love my two children, Dennis and Betty.
Kwa mfano, ninapenda watoto wangu wawili Dennis na Betty.
So I don't feel any pain when I'm paying their school fees.
Sasa sihisi uchungu wowote ninapolipa karo yao.
When I'm buying them new clothes, new shoes,
Ninapowanunulia mavazi na viatu,
it does not hurt me, does not pain me.
haifanyi nikasikie uchungu.
When I'm buying my wife a dress, I don't feel any pain.
Wakati mke wangu anavalia na akatuona ya kwamba tunaingia katika dhambi,
In sin, out of his great love,
kutokana na upendo wake mkuu akatupa mwanao wa pekee
he gave us his son to die on the cross for our sins.
akafe msalabani kwa ajili ya dhambi zetu.
So when you give, you are just imitating what God has already done.
Sasa unapotoa unafanya kile ambacho Mungu ameshafanya.
You are following in the master's footsteps.
Unafuata ile njia ya Bwana wako.
That when the Bible says of a living sacrifice,
Wakati Biblia inasema ya kwamba dhabihu inayoishi, dhabihu iliyo hai.
Jesus was the first living sacrifice.
Yesu alikuwa dhabihu iliyo hai ya kwanza.
He gave his own life on the cross
Alipeana maisha yake msalabani kwa mwanadamu.
for mankind, the just for the unjust,
Alipeana haki kwa wasio wenye haki,
the righteous for the unrighteous.
wenye haki wasio wenye haki.
It costed him nothing. He felt nothing.
Ilimgharimu sana, lakini hakuhisi chochote, kwa maana alikupenda.
Because he loved you. Because he loved you.
Alikupenda kuhusu kutoa.
Because people actually think that when they give, they lose.
Maana watu wanafikiria kwamba wanapotoa wanapoteza,
But I'm saying here today that you give, you get multiplied.
lakini nasema leo unapotoa unapata ambayo imeongezeka,
And when you give, you show your love towards God.
na unapotoa unaonyesha upendo wako kwa Mungu.
If it does not pain you to give God,
Kama ikuumi kutoa kutoka kwa Mungu,
that shows how much you love him.
inaonyesha vile ambavyo unampenda.
You are reciprocating the same way it did not pain him to give his best, his own child.
Unaregesha vile ambavyo alitoa mwana wake wa pekee.
Hallelujah.
Amen.
Tell your neighbor, we are learning about giving today.
Ambia jirani tunajifunza kuhusu kutoa leo.
The biblical way.
Biblia inavyosema.
What the Bible has taught us to give.
Vile ambavyo Biblia imetufunza kutoa.
Hallelujah.
Haleluya.
So we are talking about dimensions of giving.
Sasa tunazungumza kuhusu viwango vya kutoa.
And I have clarified the misconceptions about giving.
Na nimeeleza jinsi ambavyo haieleweki kuhusu kutoa.
Now, first of all, let me appreciate you for you have come to the service, so you are giving of yourself.
Ya kwanza ninataka niwaheshimishi jinsi ambavyo mmejitolea kuja.
Hallelujah. Yeah, so thank you for your presence. That is a form of giving.
Asante kwa kuja.
Hallelujah.
Amen.
So let us now talk about the other forms of giving. There is the one that you give physical presence when you are here. That is good.
Sasa nataka nikaendelee kuongea kuhusu kutoa. La kwanza ni ile kujitoa wewe mwenyewe.
Also, now we are going to talk about the finances. How when you are giving the finances.
Pia sasa tunaenda kuzungumzia kuhusu pesa zako.
And I'm going to start with Malachi.
Na naenda kuanza na Malaki.
Pastor Becky, please. Hello, Pastor. You know you are my Bible reader now. Malachi chapter 3, verse 8 to 10, the famous Malachi.
Malaki 10.
We are talking about the tithe, dimensions of giving. The first form of giving we are going to discuss is the tithe.
Ile ya kwanza ambayo tunaenda kuzungumzia ni fungu.
Again, this has been so misunderstood.
Na hii imekosa kueleweka sana.
And because of the misunderstanding, people don't give the tithe.
Na kwa sababu ya hiyo kukosa kuelewa, watu hawatoi fungu.
So let us just look what is actually this tithe.
Nataka nikaweze kueleza hii fungu ni nini.
Okay, Pastor, verse 8 to 10.
Malachi chapter 3, verse 8 to 10.
Mm-hmm.
Bible says, "Will a man rob God? Yet ye have robbed me. But ye say, Wherein have we robbed thee? In tithes and offerings. Ye are cursed with a curse, for ye have robbed me, even this whole nation. Bring ye all the tithes into the storehouse, that there may be meat in mine house.
Yes.
And prove me now herewith, says the Lord of hosts, if I will not open you the windows of heaven and pour you out a blessing, that there shall not be room enough to receive."
Hallelujah. So again, he starts with
Anaanza na kusema,
that, can a man rob God?
je, mwanadamu atamwibia Mungu?
Just read for me again verse 8, please.
Verse 8, Will a man rob God?
Yeah. Mm-hmm.
Yet ye have robbed me. But ye say, Wherein have we robbed thee? In tithes and offering.
Hallelujah.
Amen.
The kingdom of God,
Ufalme wa Mungu,
you first of all have to understand why God is saying that, why are you robbing me?
lazima tuelewe ya kwamba Mungu anasema kwa nini tunamwibia.
It is in this context.
Ni kwa hii,
Because people who live in a kingdom, the citizens of a kingdom,
kwa watu ambao wanaishi katika ufalme
they owe homage to the king.
wao wanapaswa wakatoe kwa mfalme.
They live under the king's discretion.
Wanaishi chini ya mwelekezo wa mfalme.
There's the kingdom of Eswatini.
Kuna ufalme wa Eswatini,
There's the kingdom of Great Britain.
kuna ufalme wa
Uingereza.
Uingereza.
So when the king declares something in that country,
Sasa mfalme anapokiri jambo katika hiyo mji
it is the law.
ni amri.
When he says something, it is the law.
Anaposema jambo ni amri.
And because you're a citizen of that nation,
Na kwa sababu wewe unatoka pale,
in this example of the kingdom of God, you are a citizen of the kingdom of God.
kwa mfano katika ufalme wa Mungu wewe unatokana na ufalme wa Mungu.
When God says something, it is final.
Wakati Mungu anasema jambo unapaswa ufanye.
When he says that every person in his kingdom is supposed to give,
Wakati anasema watu katika ufalme wake wanapaswa kutoa,
any disobedience on your part
hiyo kutokutii kulingana na wewe
is supposed to lead to punishment because you have not followed the king's decree.
inapaswa wewe ukaadhibiwe, maana hujafuata kile ambacho mfalme amesema.
Hallelujah.
Amen.
So the tithe
Sasa hiyo fungu
is paralleled by the way the kingdom of the world generate their income. It's like the way the kingdom of the world get their money.
ni kama vile ile ufalme wa dunia inapata pesa yake,
Because the king of Eswatini imposes a tax on his people.
kwa sababu ule mfalme wa Eswatini anafanya watu wakatoe ile kodi,
And every citizen of that country is going to give, whether they like it or they don't like it.
na wale ambao wanatokana katika ufalme huu watatoa wapende wasipende.
Hallelujah.
Amen.
So also in the kingdom of God,
Sasa katika ufalme wa Mungu,
to show that you belong to the kingdom,
kuonyesha kwamba wewe uko pale katika huo ufalme,
that you indeed belong to the kingdom of God,
wewe unapatikana pale katika huo ufalme,
you are supposed to pay your tithe to the king
lazima ulipe fungu yako kwa mfalme,
as an expression of thank you,
kuonyesha kwamba umeshukuru, kuonyesha kwamba unampenda,
as an expression of your love for him, as an expression of your adoration for him,
kuonyesha kwamba unanyenyekea,
that he has counted you worthy to be a part of his kingdom.
ya kwamba amekuhesabia wewe kukuwa mmoja wa ufalme wake.
Hallelujah.
Amen.
The same applies to the kingdom of darkness.
Vile vile inafanyika vile katika ulimwengu wa giza.
The witches and the wizards, they always give something so that they get some power.
Wachawi na waganga wanapeana kitu ndiposa wakapate nguvu.
Wherever you belong to, there is always a form of giving.
Popote ambapo unapatikana lazima tu kuna vile ambavyo utapeana.
It is not something that is even supposed to be talked about. It is just there. You have to give because you belong to that kingdom.
Si kitu ya kuongelelea, lazima tu ukatoe maana wewe ni wa pale.
So much so that when you don't do it,
Ni kana kwamba unapokosa kufanya
in the natural, it is enforced.
katika asili hiyo ni kama amri.
In the natural, you can even be arrested if you don't give your taxes.
Kama utatoa ushuru wako wewe unaweza shikwa.
Hallelujah.
Amen.
The government considers you a wrongdoer because you don't give your tax. You don't pay your tax.
Unaonekana ni kama wewe umekosa maana hutoi fungu lako.
But in the kingdom of heaven, or in the
Katika ufalme wa mbinguni,
Christians are the only citizens of a kingdom
Kristo ni wale ambao ni wanapatikana katika ufalme
who have to be sweet-talked,
ambao wanapaswa wakaongeleshwe vizuri,
who have to be given summons.
ndiposa wakapewe kitu.
And in my case, who have to be given strong lectures.
Wanataka wakapatiwe mafunzo.
I know Pastor Zipporah understands what I mean by that. Hallelujah.
Amen.
Who have to be warned.
Wanataka wakalazimishwe.
Yet we know it's something that is obvious.
Na tunajua ni kitu ambacho ni la kawaida.
You belong to the kingdom.
Wewe ni wa ufalme,
You will have to pay to the kingdom. So because you belong there.
lazima ukalipe katika ufalme huo.
Okay, ask yourself, when you are praying to God,
Jiulize wewe unapoomba kwa Mungu,
when you are bringing your request to the Lord,
wakati unafanya maombi kwa Mungu,
how do you expect him to attend to you while you don't even service that kingdom?
wewe unatarajia kwamba akakutendee na wewe hata hutoi katika ufalme huo.
What shows your membership to the kingdom?
Inaonyesha wewe ni nini hiyo ambayo inaonyesha kwamba wewe ni wa pale?
You don't tithe.
Hautoi fungu,
You are not recognized in that kingdom.
wewe hujulikani katika ufalme huu,
Yet you are here with a list of demands.
na uko hapa na
Hallelujah.
amen mahitaji.
That is why the Bible is talking about that should a man rob God?
Ndiposa Biblia ilikuwa inasema ya kwamba je, mwanadamu atamwibia Mungu?
Because the tithe is not something for debate.
Maana fungu si kitu la kubishania.
I love Pastor Samuel because he always says, those who want to pay their tithe,
Ninapenda mchungaji Sama anaposema wale ambao wanataka kutoa fungu lao kulipa,
kulipa. Hallelujah. He makes it clear you're not giving, you are paying.
anaweka wazi wazi ya kwamba upeani unatoa, hutoi unapeana.
Thank you. Thank you, man of God. Here in JCCMC, we will tell you the way it is,
Hapa JCC tutakwambia vile ilivyo,
not the way you'd like it to be.
sio vile ambavyo ungependa ikue.
Hallelujah.
Amen.
So we are going to tithe.
Tunaenda kutoa fungu,
And we are going to tithe without mocking God.
tutalipa bila kumdhihaki Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Some of us used to think that because the income that we're getting is so small, how can we tithe on this scarcity?
Wengine wetu tumekuwa tukifikiria kwamba kile ambacho tunapata ni kidogo, sasa tutatoa vipi?
Because it seems so small, cannot even meet my needs. Then I'm supposed to give from this small part.
Ni kwa sababu inaonekana ikiwa ndogo sana hata haiwezi ikafanya mambo yangu, sasa nitatoa vipi?
But the Lord is not interested in your excuses. Yeah.
Lakini Bwana yeye hapendezwi na ile vijisababu vyako.
Hallelujah. The Lord is only interested in your obedience.
Yeye anataka tu wewe ukatii.
Amen.
Amen.
And believe me, I learned that the hard way. Hey, so easy.
Niamini mimi nilijifunza,
So you have to pay your tithe.
lazima ukalipe fungu lako.
There is a tithe of tithes which organizations normally give. Tithe of tithes.
Kuna fungu za fungu ambayo
That is a corporate tax which the church gives. Like, for example, JCC gives to the head church.
kwa mfano JCC inapeana katika ile kanisa kuu.
Hallelujah.
Haleluya.
And you know, the people in the world have become very sharp.
Na unajua watu wa dunia wamekuwa makini sana.
There's somewhere where I was reading that the big, big companies in the world,
Kuna mahali ambapo nilikuwa nasoma kampuni kubwa kubwa kwenye dunia,
for example, Bill Gates of Microsoft,
mfano Bill Gates, zile Microsoft.
they are tithing to Israel.
Wao wanatoa fungu zao kwa nchi ya Israeli.
They give their tithes to Israel.
Wanatoa fungu lao kwa nchi ya Israeli.
They support Israel's projects, Israel's economy.
Wanatoa pesa zao katika ile nchi ya Israeli.
And because they do it due to respect of God, their companies get blessed.
Na kwa sababu wanafanya hivyo kwa kumheshimisha Mungu, kampuni zao zinaendelea.
Hallelujah.
Amen.
So the first dimension of giving is the tithe.
Sasa kiwango cha kwanza cha kutoa ni fungu.
And we have learned that this is something that you pay.
Na tumejifunza kwamba hii ni kitu ambayo unalipa.
And if you don't do it, you are robbing God.
Na unapokosa kufanya hivyo unamuibia Mungu.
And if you do do it, he multiplies what you have given him.
Na unapotoa anaongezea kile ambacho umetoa.
He opens the windows of heaven.
Anafungua madirisha ya mbinguni.
And if I may give my own example,
Na Na ninapoweza kutoa mfano wangu mwenyewe,
I don't know how I'm paying my school fees, but I believe because now I'm tithing, the windows of heaven have been opened.
sijui vile ambavyo nalipia watoto wangu shule, ni kwa sababu natoa, madirisha ya mbinguni inafunguka.
Hallelujah. Hallelujah. Glory be to God. He makes you do more than you can even accomplish on your own.
Anakuwezesha ukafanye zaidi ya vile unavyofikiria.
The way I used to think that I'm saving,
Vile ambavyo nilikuwa nafikiria kwamba nawekeza,
shame on me now.
aibu kwangu.
Hallelujah.
Haleluya.
So tithe is something that you must do.
Sasa fungu ni kitu ambacho inakupasa ulipe.
Dimensions of giving, number 2, the seed.
Viwango vya kutoa, la pili ni mbegu.
So in 2 Corinthians chapter 9, verse number 6.
Wakorintho wa pili 6,
2 Corinthians chapter 9, verse number 6.
Wakorintho wa pili 9:6.
Before we read that, we know the Bible talks of seed time and harvest time shall be with us forever.
Kabla tulipe, Biblia inasema ya kwamba kutoa, majira ya kutoa itakuwa nasi milele.
Seed time and harvest time.
Kupanda na kuvuna.
These are the two seasons of God.
Hii ni majira mawili ya Mungu.
There's a time for giving the seed. There's a time for harvesting of the seed.
Kuna wakati wa kupanda mbegu na kuna wakati wa kuvuna mbegu.
The Bible tells us that those who give with the tears
Biblia inatuambia kwamba wale ambao wanapanda kwa machozi
shall reap with the joy.
watavuna kwa furaha.
Hallelujah.
Amen.
And now in 2 Corinthians chapter 9, verse number 6, we learn another aspect of seed.
Na sasa katika Wakorintho wa pili 9:6 tunajifunza kuhusu mfano mwingine wa kutoa.
Hallelujah. Verse.
Amen.
2 Corinthians chapter 9 verse 6, the Bible says, "But this I say, he which soweth sparingly shall reap also sparingly.
Yes. Amen.
He which soweth bountifully shall reap also bountifully."
Hallelujah.
Amen.
Before we come into the sowing and the reaping,
Kabla tuje kwa kupanda na kuvuna, hiyo mbegu,
a seed, this message of seed has been misunderstood also.
hii ujumbe ya mbegu pia imekosa kueleweka.
Because everywhere we see plant a seed, plant a seed,
Maana kila mahali tunaona panda mbegu, panda mbegu, toa mbegu, toa mbegu.
give a seed, give a seed. But today I want us to understand, why do we give? What is this seed we are giving?
Lakini leo nataka tuelewe ya kwamba tunapanda mbegu ya nini.
First of all,
Ya kwanza ni
God's economy,
ufalme wa Mungu, ama vile ambavyo Mungu anafanya kazi.
all the way God works, there's nothing that you can buy from him.
Hakuna kile ambacho unaweza nunua kutoka kwake.
It is not a market where you buy and sell.
Si pale kwenye sokoni unaweza nunua na kuuza.
That you are sick, now you give a seed, that then the healing comes.
Ya kwamba we ni mgonjwa sasa unapanda mbegu alafu unapona.
The kingdom of God is not a transactional business.
Ufalme wa Mungu si mahali pa kufanyia biashara.
It is not a marketplace of buying and selling.
Si pale sokoni pa kuuza na kununua.
Hallelujah.
Haleluya.
So if you don't understand the seed principle,
Sasa kama utaelewa ile prinsipoli ya kutoa,
you are going to think because you've given this seed,
unaweza fikiria kwamba vile ambavyo umepanda mbegu hii,
then God is obligated to give you this and that.
sasa Mungu anapaswa kukupatia hili na lile.
Our God is not in the business of transactioning with human beings.
Mungu wetu hayuko katika biashara ya kufanya na binadamu.
You need to understand what a seed is.
Lazima uelewe mbegu ni nini.
First of all, you need to understand to whom you give the seed.
Na kwanza lazima uelewe kwa yule ambaye unatoa ile mbegu.
You give the seed to those who are above you in grace.
Unapanda ile mbegu kwa wale ambao wako juu yako katika neema.
Abraham gave to Melchizedek
Abrahamu alitoa kwa Melkizedeki,
because he appreciated that the grace was above him.
maana alielewa ya kwamba neema ilikuwa juu yake.
If I want what this person who has more grace than me has,
Kama nataka ile neema ambayo iko juu, lazima nitoe, nipande mbegu.
if I need what he has,
Kama ninahitaji kile ambacho ako nacho
and I admire what he has,
na ninatamani kile ambacho ako nacho,
it is an obligation to me to give a seed so that that grace may fall upon me.
inanipasa nikapande mbegu ndiposa hiyo neema ikaniashukie.
Hallelujah.
Amen.
Money is valueless in your hand unless it becomes a seed.
Pesa haina maana mikononi mwako kabla haijafanyika kuwa mbegu.
Hallelujah.
Amen.
So when you give a seed, always give to someone who is above you in grace.
Sasa unapotoa mbegu, Toa katika mtu ambaye amekuzidi katika neema.
Give because you want to connect to what he has.
Peana kwa sababu unataka kuunganika na kile ambacho ako nacho.
Next month we are going to Mombasa
Mwezi unaokuja tunaenda Mombasa
and we are going to meet our Papa.
na tunaenda kukutana na baba yetu.
If you want to reach where Papa has gone,
Kama unataka kuenda pale ambapo papa ameenda,
if you want even a quarter of the way God has used him,
kama unataka ile robo ambavyo vile Mungu amemtumia,
prepare your seed and give to the altar when the man of God is finished, is preaching.
andaa ile mbegu yako na ukatoe katika madhabahu.
That is the way you connect yourself.
Hivyo ndivyo unaunganika pamoja naye.
Hallelujah.
Amen.
Because this man has labored
Maana mtu huyu wa Mungu amefanya kazi katika
in the vineyard. He has fought many spiritual battles
amepigana vita vingi kukua mahali alipo.
to be where he is. And yes, you just want to tap without any effort.
Na wewe unataka tu kuchukua bila kugharamika.
It's not possible.
Iwezekani.
Hello?
Halo.
Connect yourself to graces.
Unganika na zile neema.
Hallelujah.
Amen.
When you give to this ministry,
Unapotoa katika huduma huu,
there's a grace which our lead pastor, Pastor George, has.
kuna neema ambayo baba yetu ako nayo, Mchungaji George.
And if you want it to work in your life,
Na kama unataka ikutendee kazi, hakuna siri nyingine.
there's no other secret. Just give a seed in faith.
Wewe tu panda mbegu kwa imani.
If you need international doors to open,
Kama unataka ile milango ya kwenda nje ifunguke,
the grace that you don't honor will never bless you.
neema ambayo wewe uiheshimishi haiwezi kutendea kazi.
How can it work for you if you don't honor it?
Itakutendea vipi kazi kama wewe uiheshimu?
If you don't regard it highly,
Kama wewe uichukulii kuwa ni kitu ya maana,
how will that grace ever speak into your life?
hiyo neema itakutendea vipi kazi?
Hallelujah.
Haleluya.
Connect yourself to graces which are above you.
Unganika na zile neema ambazo unatamani.
Tap into them by your giving.
Enda ukazichukue kwa kutoa.
The Bible says if you sow sparingly, you will reap sparingly.
Biblia inasema ukipanda kwa uhaba.
So the seed is not just about aimless giving.
Sasa hiyo mbegu si kupeana tu hivi hivi.
It is something you do when your mind is aware of what you're doing.
Lazima akili yako ikawe.
Abraham did not just give anyhowly to Melchizedek.
Abrahamu hakupeana tu hivi hivi kwa Melkizedeki.
There are some calculations which went before that giving.
Kuna mahesabu ambazo alifanya kabla ya kutoa.
Hallelujah.
Haleluya.
Learn what a seed is and how to give the seed and whom to give to.
Jifunze jinsi ya kutoa hiyo mbegu na ni nani ambao unatoa kwake.
Otherwise, the false prophets will make a feast of you. They will keep on telling you, give, give, give seed, and you'll never see anything.
Wale manabii wa uongo watakufanyia kazi, watakuwa wanakuambia tu toa toa, na hiyo mbegu haitakutendea kazi.
First of all, if I'm manipulating you by pressure
Na kwanza, kama ninakufanya, ninakulazimisha
and you are not giving cheerfully, willingly,
na wewe hutoi kwa kupenda, kwa kujitolea,
it is because of a manipulation.
ni kwa sababu nimekulazimisha,
Don't wait for the results of that seed.
la hiyo mbegu haitakutendea kazi.
Hallelujah.
Amen.
The Lord is interested in your heart,
Bwana yeye anapendezwa na moyo wako, sio kile ambacho unatoa.
not in what you are giving. So if your heart is not aligned with your gift,
Kama moyo wako hailinganishi na kile ambacho umetoa,
Papa Lai normally says, take that money and go and buy chips, mandazi after the service.
Baba Lai anasema ya kwamba chukua hiyo pesa na ukanunue kile ambacho unataka.
If your heart is not in it, don't do it.
Kama moyo wako hauko ndani ya kile ambacho umetoa, usifanye.
This is the dimension of giving that God loves a cheerful giver.
Hii kiwango ya kutoa ni Mungu anapenda wale ambao wanatoa kwa kufurahia.
Hallelujah.
Amen.
We are talking about giving.
Tunaongelea kuhusu kutoa.
2 Corinthians chapter 9, verse, is it 8, Pastor? About the cheerful giving. Verse 7, thank you.
Says, every man according as he purposeth in his heart, so let him give, not grudgingly or of necessity, for God loveth a cheerful giver.
Yes. God loves a cheerful giver. Read for me that in Kiswahili, please.
Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni, vile ambavyo amekusudia, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu.
Yes, as he has purposed. Yes. Hallelujah.
Amen.
This cheerful giving is meant to counter
Hii kutoa kwa moyo mkunjufu
emotional giving. Emotional giving.
inaondoa ile kutoa kwa kulazimishwa.
Because there are some places you shall go to,
Maana kuna mahali ambapo utaenda
and the gospel shall be presented in such a way. The gospel shall be presented in such a way
na injili itaelekezwa kwa njia fulani ya kwamba wewe utahisi ya kwamba unalazimishwa kutoa.
that you feel pressured to give. Someone guilt trips you, makes you feel guilty.
Wengine mtu anakufanya ya kwamba ukahisi ya kwamba wewe ni mkosaji.
Hello, clap for her, clap for her. It's not easy. Me, I've never tried it, so I know they must be tough. I see Jacob is the one clapping because he understands. He has walked in those shoes. Hello, Jacob. Yeah, even you understand. Because you even do it in Kikamba. You shocked me. Hello.
Hello.
Never inatosha hapa.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So, this emotional giving that we see on TV,
Sasa hii kulazimishwa kutoa ile ambayo tunaona kwenye televisheni
that makes you feel as if you are the worst sinner around because you don't have money that time.
ambayo inakufanya kwamba uhisi ni kama wewe ni mtenda dhambi maana huna pesa, ya kwamba usipotoa
That if you don't give, a curse is coming upon you.
laana inakuja juu yako,
Your children shall not be blessed.
watoto wako watabarikiwa.
That is not in the Bible.
Hiyo haiko kwenye Biblia.
Bible talks about you give with understanding.
Biblia inasema ya kwamba unatoa kwa kufahamu.
Hallelujah.
Haleluya.
Don't be misused.
Wewe usitumiwe vibaya.
Ezekiel talks of those who feed from the flock.
Ezekieli anazungumzia kuhusu wale ambao wanakula kutokana na mifugo.
Let the spirit of discernment work in this church and work in your life so you know when you are giving, what you are giving.
Wacha roho ya kupambanua ikafanye katika maisha yako, ndiposa ukajue wakati wa kutoa na siku ya kutoa.
Hallelujah.
Amen.
We are talking about dimensions of giving,
Tunazungumza kuhusu viwango vya kutoa
and we are going to the first fruits.
na tunaenda kwa jambo la tatu, uzao wa kwanza.
In Proverbs chapter 3, verse 9 to 10. Verse 10.
Methali 9.
Also, first fruit is something else that people have misinterpreted very much. Proverbs chapter 3, verse 9 to 10.
Methali.
Proverbs chapter 3, verse 9 to 10. The Bible says, "Honor the Lord with thy substance and with the first fruits of all thine increase.
Yes. Hallelujah.
So shall thy barns be filled with plenty, and thy presses shall burst out with new wine."
Amen.
So the Lord in this verse, he gives why you should, how, what to do and what you shall benefit from doing.
Sasa Bwana katika
He gives what to give, how to give it, and the reason, the benefit you are going to get.
anaeleza jinsi ambavyo inapaswa ukatoe na ile faida ambayo utapata kwa kutoa.
And he's talking of the first fruits of thy income.